Sifa nakupa usiyapata ya wale wasiopenda maendeleo yako, mpenzi wangu.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, kuelekea kwenye uzinduzi mkubwa kabisa wa albamu ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ambaye alinolewa kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao ambaye anatamba kwelikweli kwa sasa hivi kupitia goma lake la Komasava. Nadhani wengi mnaona namna ambavyo goma la Komasava linavyokimbiza kwelikweli kwenye all digital platform. Goma hilo la Komasava ni goma ambalo linachuana na ngoma ya mwanamuziki Harmonize ya Disconnect, ngoma ambayo Harmonize amemshirikisha mwanamuziki Marioo ambaye sasa hivi yupo kwenye mahusiano na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Lakini pia mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy anasema kwamba nimeamua kwa moyo wangu wote, moyo wa upendo, nimeona nimpe mwaliko mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao. Nadhani wengi mnafahamu mimi Harmonize bila Diamond Platnumz nisingalikuwepo kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Yaani Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye alinifuta vumbi kwenye miguu nikitokea Chitoholi nikiwa na hangaika kutafuta namna gani ya kunolewa kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini Diamond aliniona akaamua kunisapoti kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania, na video yetu ya kwanza kutoka ni Aiyola ambayo ilitoka mwaka 2016. Nadhani wengi mliona goma lilifanyiwa shooting South Africa na goma likafanya vizuri na wengi walitoa komenti mbalimbali, lakini wengine walikosoa ile ngoma ama video ya Aiyola ya mwanamuziki Harmonize bwana. Sasa Harmonize anasema kwamba kiukweli ni vyema vijana tukumbuke tulikotoka, japo kuna wengine muda mwingi wanasahau walikotoka, lakini mimi siwezi kumsahau Diamond Platnumz japo niliondoka pale kwa mambo ya hapa na pale, mambo ya kutozana milioni 600 na mambo mengine ambayo ya si kushikana mkono, huniwezi kiuchawi, si uniweze kishirikina, mambo mengi ambayo yaliendelea pale wakati Harmonize akitoka pale mjengoni Wasafi. Nadhani wengi mliona namna misukosuko, mvutano wa hapa na pale Harmonize alivyoondoka pale mjengoni WCB kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini baada ya mwanamuziki Harmonize kutangaza kwamba nimeona nimwalike Diamond Platnumz, mpaka sasa hatujaona mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao akizungumza chochote baada ya hiyo kauli ya Harmonize kwamba nimeona nikualike uje Mlimani City kwenye uzinduzi wa albamu yangu ambayo inajulikana kwa jina la MS, maana yake kwamba mziki wa Samia, albamu ambayo Harmonize ameidedicate moja kwa moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anapambana kweli kweli ili kuipeleka mbele nchi yetu ya Tanzania. Na sasa Harmonize ameona mambo yasiwe mengi, kwa nini nisiache albamu ambayo ina nyimbo zinamzungumzia president mwenyewe Mama Samia Suluhu Hassan, japo wengi wamemkosoa Harmonize kwamba kwa nini umeachia albamu ambayo inazungumzia tu harakati za Mheshimiwa Rais, kwa nini usingeachia ngoma ambayo inazungumzia mziki tu wa kawaida kama vile ile ngoma ya Take Two, kama ile albamu ya Visit Bongo, lakini pia albamu ya High School ni albamu ambayo mle ndani Harmonize ameimba vizuri, hajazungumzia kiongozi yoyote wa siasa si nini na nini, lakini kwenye hii albamu ya MS Harmonize ameidedicate moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Sasa mashabiki wengi wanasema kwamba Harmonize bwana, hujatutendea haki bwana. Tumezoea kuona Harmonize unaachia album kama High School, Afro East ni albamu ambayo ilikimbiza kweli kweli. Sasa bado tunasubiri Kauli ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao ana lipi la kuzungumza baada ya mwanamuziki Harmonize kumpa mwaliko bwana Simba la Masimba Dangote aje ahudhurie, aone namna gani albamu ya Harmonize inavyokwenda kuzinduliwa kibabe na kinyamwezi kabisa, au sio?
Ya kabisa kabisa, tunasubiria tuone Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote vipi atakuja kumsupport mdogo wake wa siku nyingi, lakini je, kweli atafika? Atakuja na nani? Atakuja na Zuchu. Tunafahamu kabisa Zuchu na Harmonize pia walikuwa na msuguano katikati. Je, anaweza akaja na Zuchu au itakuwa vipi? Kwa hiyo tukae mkao wa kula, tukae tayari kuhakikisha kwamba tunashuhudia tarehe 25 hapa Mlimani City, mwezi huu wa 5.
Na ndio maana Harmonize anasema kwamba mimi, anasema kwamba yeye hajapanga yeye, ila tu uongozi wake bwana ukaona bwana, kwa nini Bigi tusimpe mwaliko? Sasa na wewe pia mtazamaji unaweza ukasema chochote. Kama unaona labda Harmonize amekosea kumwalika Diamond Platnumz, unaweza kuzungumza chochote, ama unaweza kwenda kwenye DM ya Harmonize pale ukaandika chochote, kama bwana Harmonize umekosea kumwalika Diamond Platnumz, amepatia ama ni nini. Japo Harmonize anasema kwamba kumwalika Diamond Platnumz sika ni kwamba kuja kupush albamu yangu, ila tu ni kwamba nimeona bwana nikumbuke nilikotoka. Tumeona vijana wengi wanasahau walikotoka. Sasa Harmonize anasema kwamba mambo haya ni mazuri kweli kweli kukumbuka tulikotoka. Kwa hiyo ni kwamba albamu hii ni albamu ya 5 ambayo Harmonize anakwenda kuzindua. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji, wadau mbalimbali, tuendelee kumsupport Harmonize kwenye hii album. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya meneja Dingano anasema kwamba kiukweli natamani siku hiyo Simba la Masimba Dangote aje aone namna gani Harmonize anavyopambana kwenye mziki mpaka amefikia albamu ya 5. Wakati huo Simba la Masimba Dangote hajawahi kufika level kama hizi tangu aanze mziki wa Bongo Flava Tanzania, tangu nenda kamwambie Mbagala, sijui nini na nini na mambo mengine ambayo mlishawahi kuona kwenye ngoma za Diamond Platnumz. Kuna ile ngoma ya moyo wangu, kwenye ngoma ya moyo wangu Harmonize Take Two, Diamond alimuweka mle ndani huyu nani huyu Wema Sepetu mwenyewe kipindi hicho maadamu akavimba kwenye ngoma ya moyo wangu. Nadhani mliona unyama mle ndani, namna gani goma lilivyoenda moyo wangu, Diamond Platnumz aliua kweli kweli. Sasa tunasubiri tuone kama Harmonize ombi lake litapokelewa na Diamond Platnumz, kama Simba la Masimba Dangote atahudhuria huo uzinduzi wa MS ambao ni albamu ya mwanamuziki Harmonize, albamu ya 5. Tuendelee kuona kama Platnumz atahudhuria hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Lakini pia mtazamaji, nini ambacho natamani Diamond akifanye siku akija hapa Mlimani City kwenye uzinduzi wa albamu ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy MS? Je, Diamond atapandishwa jukwani waimbe pamoja Aiyola ya miaka ile 2016, waimbe na Harmonize ama waimbe ile Kwangwaru na au sio? Ama waimbe ile ngoma ambayo waliimba Harmonize, Burna Boy, Diamond Platnumz? Au nini ambacho mtazamaji unaona kifanyike siku hiyo baada ya Diamond Platnumz kufika hapa Mlimani City kwenye uzinduzi huo wa albamu ya Harmonize? Kwa hiyo kila mtu aendelee kutafakari Diamond atakuja kufanya nini hapa siku hiyo kwa bwana mdogo ambaye amenolewa mikononi mwake, leo hii anafanya mambo makubwa kama haya. Diamond aje na surprise gani akimzawadia Harmonize kwa level hizi ambazo amefika kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania? Hebu nipate maoni kidogo wakati huo nasubiri kitu fulani hapa ikamilike. Unatamani kumwona Diamond anafanya nini siku hiyo kama endapo akija hapa?
Mimi natamani kuona Diamond Platnumz anafanya show moja kali sana Yes, natamani kuona anafanya show moja kali kutokana na Harmonize ni familia yake, wametoka mbali, amemtoa Chito Hall chini kabisa na mpaka sasa hivi Harmonize amekuwa giant Tanzania, nusu Afrika.
hapa Mlimani.
Kwa hiyo natamani Diamond Platnumz afanye show moja kali ya ku show love, ya kuonyesha kwamba wako pamoja na waondoe tofauti zao pia.
Na nadhani hata bi mkubwa atakuwepo hapa, Mama Kizimkazi.
Yes, kama alivyosema mwenyewe Harmonize kwamba rais ni taasisi, kwa hiyo tunapenda awepo, lakini pia kama majukumu yatakuwa yamembana sana kutokana na ukubwa wake katika nchi, pia tunamruhusu pia akaendelea na shughuli zake, lakini tunatamani sana kuona Mama Kizimkazi akiwepo ndani ya Mlimani City Dar es Salaam kushuhudia uzinduzi wa albamu ya tano, tena especially kwa sababu yake ya muziki wa Samia.
Sawa.
Yes.
Nadhani mtazamaji umesikia kitu ambacho tumezungumza hapa, kauli ya Harmonize kumwalika Diamond kwenye uzinduzi huo. Diamond ahudhurie na afanye nini? Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, unyama ni mwingi sana, lakini hapo bwana nimekuwekea namba za simu bwana. Kama unapenda kazi zetu PTV Tanzania, unaweza kutuma chochote hapo chini kwamba bwana tuko pamoja sana katika harakati hizi za PTV Tanzania, wazee wa hustling hustling, wazee wa disconnect nini na mambo mengine.
Sifa nakupa usiyapata ya wale wasiopenda maendeleo yako, mpenzi wangu.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.